Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam imewataka wafanyabiashara wote waliochukua maeneo ya wazi kwa ajili ya maegesho ya magari au kupendezesha jiji kuhakikisha wanafanya malipo ya maeneo hayo kwa mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo na si vinginevyo. Kauli hiyo ya Manispaa ya Ubungo imekuja kufuatia kuwepo kwa madai kwamba kuna baadhi ya wenyeviti wa serikali za mtaa pamoja na viongozi wa kisiasa wana tabia ya kuwarubuni wafanyabiashara hao kwa kuwachukulia fedha zao na kusema wanakwenda kuwasaidia kulipa, jambo ambalo si sahihi na ni kinyume cha utaratibu.
Maeneo ya wazi sio eneo ambalo mtu anamilikishwa milele, ila anakuwa tu kama vile kaomba, na huwa linaombwa kwa mwaka, kila baada ya mwaka mmoja. Eneo lile unaomba kwa kutumia kama maegesho kwa kipindi cha mwaka mmoja, na unalilipia malipo kwa ajili ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja utapaswa tena kuomba kama serikali haijafanya mipango mingine ya matumizi ya hilo eneo, unaweza kuruhusiwa. Ila kama serikali imeshafanya mipango mingine ya matumizi ya hilo eneo, utaelekezwa kwamba kwa sasa hivi hilo eneo huwezi tena kulitumia kama maegesho kwa ajili ya maegesho ya magari, kwa ajili ama ya wateja au ya watu ambao wanatumia hilo eneo kwa mtaa huo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA limeitaka serikali kutambua kwamba gharama za maisha kwa sasa zimepanda, hivyo ina wajibu wa kuhakikisha maslahi ya mfanyakazi hasa kwenye suala la mshahara yanaangaliwa upya. Katibu mkuu wa TUCTA Bwana Nicholas Mgaya amesema kiwango cha chini cha mshahara kwa mfanyakazi sasa ni 350,000, fedha ambayo haiwezi kumsaidia mfanyakazi kukidhi mahitaji ya mwezi yeye pamoja na familia.
Kikubwa sio nyongeza peke yake ya mshahara. Kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike katika uchumi wetu. Tuangalie ni jinsi gani mfanyakazi anaweza akawezeshwa kupata vile vitu muhimu. Lakini tuseme tu kwamba sisi tumesema tangu mwanzo kwamba mshahara unaopatikana sasa kwa Watanzania haukidhi mahitaji muhimu ya mfanyakazi. Kwa hiyo tunaona kwamba kima cha chini kilichopo sasa ni kidogo sana, hakiwezi kikakidhi vitu muhimu kama vile malazi, afya, chakula na elimu ya watoto. Kwa hiyo bado tunalia kwamba kima cha chini kiongezwe kifike angalau 750,000 kwa mwezi isiyokatwa kodi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mfuko wa Rais wa Kujitegemea nchini Tanzania umesema kumekuwepo na mafanikio makubwa ya kuwezesha vijana kuwapatia mikopo ambayo imewasaidia kuanzisha biashara mbalimbali na hivyo kujikimu kimaisha. Afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa Rais wa Kujitegemea Bi Haigat Kitala amesema ni wajibu wa vijana wenyewe, hasa wale wa kutoka vyuo vya elimu ya ufundi stadi, kujitokeza na kutumia mfuko huo ili waweze kupata mikopo na kujiajiri.
Ujumbe wangu kwa vijana, yani mfuko wa Rais ni mahali pao. Mfuko wa Rais ni mahali pao pa kukimbilia, pa kuja kuchukua mikopo ili waweze kujiendesha na kuendeleza hizo shughuli wanazozifanya, kwa sababu wazazi kama wazazi wameshafanya sehemu yao ya kuwalipia ada kuingia kwenye hivyo vyuo. Walimu kama walimu wa taaluma na wao wameshafanya zamu yao, ambapo wameshawapa sasa huo ujuzi na ufundi stadi. Kwa hiyo ni wao sasa kutuonyesha kile ambacho wamejifunza katika kipindi chote, kwamba sasa wanaweza wakakiweka katika uhalisia na kuweza kuleta tija kwao wenyewe, vijana kama vijana, pia waweze kujiajiri wao wenyewe, lakini pia wawe mfano mzuri kwa vijana wengine wa Kitanzania.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.